Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja ya kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, ambaye taarifa zilizotufikia jioni hii ya leo ni mchakato na taharuki bado ikiendelea kuhimili katika viwanja hivyo vya Msimbazi, mambo yakiendelea kwa magumu kweli kweli, na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na kila mmoja akihitaji kufahamu nini ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa kuhusiana na huu mchakato ama hii taharuki ambayo inayoendelea katika mitaa hiyo ya Msimbazi. Lakini bado mambo yakiendelea kwa magumu zaidi, na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na kila mmoja akijaribu kutafuta ukweli gani katika eneo gani, na kila mmoja anatafuta kutaka kufahamu nini ambacho kitakachoendelea na nini ambacho kitakachoweza kumalizika kwa huo mgogoro kwa hivi sasa. Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Zungu naye pia amesikika na huku akisema kwamba mchakato ambao kwa hivi sasa unaoendelea kuhusiana na viongozi kutofautiana na klabu ya Simba kiujumla zaidi, na huku Azim Dewji naye pia akijaribu kuzungumza hilo kulingana na taharuki ambayo inayoendelea kwa hivi sasa. Baada ya huu mchakato kuweza kutokea, hakuna tena mwendelezo, kwa maana kwamba ile taarifa ya awali iliyokuwa ikisema kwamba viongozi wajumbe waweze kujiuzulu katika nafasi zao ambazo za ujumbe katika bodi ya wakurugenzi, na taarifa ambayo iliyoweza kutufikia ni mjumbe mmoja tu ambaye aliyeweza kujiuzulu katika nafasi hiyo ya ujumbe bodi ya wakurugenzi, ambaye si mwingine ni Shangazi, ambaye ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye ambaye aliyeweza kujiuzulu. Lakini wengine mpaka hivi sasa bado haijafahamika hao wengine. Shangazi aliweza kujiposti mwenyewe kwenye kurasa yake mtandao ya kijamii na kusema kwamba nakili kujiuzulu katika nafasi ya ujumbe katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini ujumbe wengine tulisikia tu kwa maana kwamba wameweza kujiuzulu, lakini hakukuwa na ule uthibitisho kwa undani zaidi, na wao wenyewe pia hawakuweza kuthibitisha hiki ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Baada ya mchakato huo sasa kuendelea, Zungu naye pia akisikika kusema kwamba kwa hivi sasa tunajua mzunguko na matatizo ambayo yanayoendelea kwenye klabu yetu ya Simba, lakini hili pia isiwe mwisho wa sisi kujiandaa na kufanya vizuri katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini tunafahamu mwendelezo wa klabu yetu ni bado ni mchakato unaendelea kwa mgumu kwelikweli, na kila mmoja akijaribu kuliweka sawa hilo, na kila mmoja akitamani kurejeshwa kwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ubora ambao waliokuwa wakitumia miaka minne miaka mitano mfululizo ndio ambao wanatamani ile ubora wa klabu hiyo ya Simba urejee kama pale awali. Lakini pia Zungu ametoa ushauri kwa maana kwamba kwenye bodi ya wakurugenzi na pamoja na mwekezaji Mo Dewji amesema kwamba kuna haja sasa ya kwenda kufanya maboresho na kuna haja sasa ya kukubali pale ambapo tulipokuwa tumeteleza na hapa ambapo tupo kwa hivi sasa. Ipo sababu ya sisi kujifunza kwa makosa ambayo tuliweza kuyafanya huko nyuma. Na pia amesema kuteleza sio kuanguka, bali ni kuteleza ni moja ya sehemu ya kujifunza na kutazama pale ambapo ulipoweza kuteleza, na mwisho wa siku safari iendelee, kwa maana kwamba kuteleza sio mwisho wa safari. Zungu ametoa ushauri kwa maana kwamba uende kwenye bodi ya wakurugenzi kumshauri Mo Dewji kwa maana kwamba ili tuweze kufika nchi ya ahadi kuna paswa sasa ya kwenda kufanya maboresho, kuvunja bodi ya wakurugenzi na kuleta sura mpya kwelikweli kwenye bodi hiyo.
Ya wakurugenzi. Lakini tu sio tu kwa ajili ya kuleta sura mpya katika bodi ya wakurugenzi, lakini pia hata wajumbe wengine wa kuchaguliwa na wanachama wa klabu ya Simba wana haki sasa, ama ni wajibu wao kutaka kufahamu nini mwendelezo wa klabu ya Simba, mapato na matumizi waweze kuyahoji huko na mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi, sio tu wakae kimya mpaka pale litakapokuwa limetokea tatizo, wajumbe waje mbele ya waandishi wa habari na kuja kuzungumza kadha wa kadha. Ametolea mfano wajumbe ambao walioweza kusikika siku za hivi karibuni wakiongozwa na ACP Isa Masud ambaye ni mjumbe wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Sio tu matatizo baada ya kutokea ndio wajumbe waje mbele ya waandishi wa habari na waje kusema madhaifu ya klabu hiyo ya Simba. Hii haijakaa sawa, kwa maana kwamba wote nyie mlikuwepo ndani ya bodi ya wakurugenzi, mlishauriana, mlipeana mawazo ya hapa na pale. Kwa nini leo linakuja kutokea hili na mwisho wa siku mnaanza kukana, kwa maana kwamba mnaanza kuzungumza madhaifu ambayo yaliyokuwa yakiwatokea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba? Hii haileti taswira nzuri, kwa maana kwamba ni kama vile mlikuwa amwafikiani kile ambacho mnachoweza kujaribu kujadiliana kwa maana moja ama nyingine. Lakini pia Zungu amemaliza kwa kusema kwamba mchakato ni mzuri zaidi na kufanya maboresho katika klabu hiyo ya Simba ni jambo jema kwelikweli. Ipo sababu ya sisi kuendelea kufanya mazuri zaidi na kuteleza sio kuanguka, kwa maana kwamba tukubali kweli tumeteleza, na lakini hii inaleta taswira ya sisi kuanza upya. Lakini pia ushauri wake amemshauri pia Mo Dewji kwa maana kwamba ametolea mfano katika misimu hiyo minne ambayo aliyokuwa akitumikia Barbara Gonzalez pamoja na Senzo Mbatha Mazingisa ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini, kipindi ambapo wao walipokuwa watendaji wakuu wa klabu hiyo ya Simba. Amesema kwamba kipindi ambacho hawa wawili walipokuwa watendaji wakuu kwenye klabu hiyo ya Simba, mambo yaendelea kuwa mazuri zaidi na tulikuwa na ubora zaidi na tulikuwa tunafanya mambo mazuri zaidi katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati. Kwa nini hili lisirejee? Kwa maana kwamba warudishwe mmoja kati ya hao ambao waliokuwepo hapo. Lakini pia amewekea mkazo kwa Barbara Gonzalez kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye anayepaswa kurejeshwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu Senzo Mbatha Mazingisa kwa hivi sasa hatoweza kujumuika na klabu hiyo ya Simba. Ni amethibitisha mwenyewe kuna kipindi Senzo alithibitisha kwa maana kwamba yeye ni shabiki wa Yanga na mwanachama wa klabu hiyo ya Yanga. Haitakuwa sehemu nzuri ya kumrudisha ama kumrejesha mtu ambaye ametoa madhaifu yake, ametoa mapenzi yake, kwa maana kwamba yeye ni shabiki nguli kwelikweli, shabiki lialia wa klabu hiyo ya wananchi Dar es Salaam Yanga Africa. Lakini pia ametolea tano mfululizo ndio ambao wanatamani ile ubora wa klabu hiyo ya Simba urejee kama pale awali. Lakini pia Zungu ametoa ushauri kwa maana kwamba kwenye bodi ya wakurugenzi na pamoja na mwekezaji Mo Dewji amesema kwamba kuna haja sasa ya kwenda kufanya maboresho na kuna haja sasa ya kukubali pale ambapo tulipokuwa tumeteleza na hapa ambapo tupo kwa hivi sasa. Ipo sababu ya sisi kujifunza kwa makosa ambayo tulioweza kuyafanya huko nyuma. Na pia amesema kuteleza sio kuanguka, bali ni kuteleza ni moja ya sehemu ya kujifunza na kutazama pale ambapo ulipoweza kuteleza, na mwisho wa siku safari iendelee, kwa maana kwamba kuteleza sio mwisho wa safari. Zungu ametoa ushauri kwa maana kwamba uende kwenye bodi ya wakurugenzi kumshauri Mo Dewji kwa maana kwamba ili tuweze kufika nchi ya ahadi kuna paswa sasa ya kwenda kufanya maboresho, kuvunja bodi ya wakurugenzi na kuleta sura mpya kwelikweli kwenye bodi hiyo ya wakurugenzi. Lakini tu sio tu kwa ajili ya kuleta sura mpya katika bodi ya Wakurugenzi, lakini pia hata wajumbe wengine wa kuchaguliwa na wanachama wa klabu ya Simba wana haki sasa, ama ni wajibu wao kutaka kufahamu nini mwendelezo wa klabu ya Simba, mapato na matumizi waweze kuyahoji huko na mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi, sio tu wakae kimya mpaka pale litakapokuwa limetokea tatizo, wajumbe waje mbele ya waandishi wa habari na kuja kuzungumza kadha wa kadha. Ametolea mfano wajumbe ambao walioweza kusikika siku za hivi karibuni wakiongozwa na ACP Isa Masud ambaye ni mjumbe wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Sio tu matatizo baada ya kutokea ndio wajumbe waje mbele ya waandishi wa habari na waje kusema madhaifu ya klabu hiyo ya Simba. Hii haijakaa sawa, kwa maana kwamba wote nyie mlikuwepo ndani ya bodi ya wakurugenzi, mlishauriana, mlipeana mawazo ya hapa na pale. Kwa nini leo linakuja kutokea hili na mwisho wa siku mnaanza kukana, kwa maana kwamba mnaanza kuzungumza madhaifu ambayo yaliyokuwa yakiwatokea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba? Hii haileti taswira nzuri, kwa maana kwamba ni kama vile mlikuwa amwafikiani kile ambacho mnachoweza kujaribu kujadiliana kwa maana moja ama nyingine. Lakini pia Zungu amemaliza kwa kusema kwamba mchakato ni mzuri zaidi na kufanya maboresho katika klabu hiyo ya Simba ni jambo jema kwelikweli. Ipo sababu ya sisi kuendelea kufanya mazuri zaidi na kuteleza sio kuanguka, kwa maana kwamba tukubali kweli tumeteleza, na lakini hii inaleta taswira ya sisi kuanza upya. Lakini pia ushauri wake amemshauri pia Mo Dewji, kwa maana kwamba ametolea mfano katika misimu hiyo minne ambayo aliyokuwa akitumikia Barbara Gonzalez pamoja na Senzo Mbatha-Masingiza ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini, kipindi ambapo wao walipokuwa watendaji wakuu wa klabu hiyo ya Simba. Amesema kwamba kipindi ambacho hawa wawili walipokuwa watendaji wakuu kwenye klabu hiyo ya Simba, mambo yaendelea kuwa mazuri zaidi na tulikuwa na ubora zaidi na tulikuwa tunafanya mambo mazuri zaidi katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki na Kati. Kwa nini hili lisirejee? Kwa maana kwamba warudi.